Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Unaitwa nani?
Abdul Samad Salum Sefu Mtulia.
Kwa siku ya leo umetuandalia nini?
Hadithi.
Hadithi. Karibu sana utusomee kwa faida ya wanaokutizama hivi sasa.
Adarsu thani, somo la pili. A'dham umuri lislam, tukufu zaidi ya mambo ya Uislamu. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, tunamuomba Mungu ashie rehma juu yake na asalimishe. Bunya lislamu ala khams, kumejengwa Uislamu juu ya mambo matano. Shahadati an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah, kushuhudia kwamba hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu na hakika Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Wa iqami salah, na kusimamisha swala. Wa itai zaka, na kutoa zaka. Wa haji lbait, na kuikusudia Alkaaba kwa ajili ya kutenda ibada. Wa saumi Ramadhan, na kufunga Ramadhani. Rawahu Muslim. Hadithi hii ameipokea Imamu Muslim.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Unaitwa nani?
Isa Abdallah Abdul Wakil.
Kwa siku ya leo umetuandalia nini?
Sifa za Muislamu mwema.
Sifa za Muislamu mwema ni zipi hizo?
Ad-darsul awwal, somo la kwanza. Min sifati almuslimu salih, miongoni mwa sifa za Muislamu mwema ni hizi zifuatazo. Almuslimu salih yakra'u alquran, Muislamu mwema kusoma Qur'ani. Almuslimu salih yukrimu dhaifahu wa yuamil jarahu bil ihsan, Muislamu mwema humkirimu mgeni wake na huamiliana na jirani yake kwa wema, yaani hujilazimisha kuwa na muamala mzuri kwa jirani yake.
Ndiyo. Una kipi cha kuambia wale ambao wako nje ya sifa hizo?
Wasome Qur'ani,
Wasome Qur'ani. Na Qur'ani wataipata wapi?
madrasa.
Madrasa. Wale ambao wako majumbani wanaendelea kucheza michezo tu, basi mtoto huyu anakuambia uweze kwenda madrasa kuisoma Qur'ani. Moja kwa moja tunaendelea kunufaika na elimu kubwa sana ambayo wamefundishwa wanafunzi wa madrasa hii, ambapo ikumbukwe tu mtazamaji, kwa siku ya leo tupo katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tukiwa mkoa wa Magharibi, wilaya ya Magharibi mjini B, ambapo tunakwenda kuangazia yale ambayo wamefundishwa wanafunzi wa madrasa hii.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Athaqafatul Islamiyya, silsilatu durusi diniya lilmarhalati libtidaiya. Hichi ni kitabu cha Thaqafatul Islamia ambacho ni mtiririko wa masomo ya dini kwa ajili ya hatua ya masomo ya msingi. Ajuzul awwal, juzuu ya kwanza. Faslul aqaid, hichi ni kipambanuzi cha mambo ya imani. Adasul awwal, somo la kwanza. Ana muslimun saghir, mimi ni Muislamu mdogo, yani warika. Uhibbu Allah khaliqi, ninampenda Mwenyezi Mungu muumba wangu. Wa uhibbu Muhammadan nabii, na ninampenda Muhammad mtume wangu sallallahu alaihi wasallam. Wa uhibbu al-Qur'ana kitabi, na ninaipenda Qur'ani kitabu changu. Wa uhibbu al-Kaabata kiblati, na ninaipenda al-Kaaba kibla changu. Wa uhibbu al-Islama dini, na ninaupenda Uislamu dini yangu.
Ismi Zahra Sharif Omar, أتعلم في مدرسة تنزيه الله عن المكان. الثقافة الإسلامية، سلسلة الدروس الدينية للمرحلة الابتدائية. Hichi ni kitabu cha Thaqafatul Islamia ambacho ni mtiririko wa masomo ya dini kwa ajili ya hatua ya masomo ya msingi. Aljuzul awwal, juzuu ya kwanza. Faslul akhlaqil islamia, hichi ni kipambanuzi katika tabia njema za Muislamu. Ad-darsu thalith, somo la tatu. Taatul walidain, kuwatii wazazi wawili. Darsa yake ni hii ifuatayo. Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, wabil walidaini ihsana, na wazazi wawili kuwatendea wema. Waqala ta'ala, na amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma waqul lahuma qawlan karima, basi usiwakemee, yani usiwaambie neno la chusha, yani na uwaambie maneno mazuri. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Jina langu naitwa Aksar Juma Salum, nasoma chuo cha Almadrasa Tanzihillahi Anil Makan. Nipo hapa kwa ajili ya kuwasomea somo katika masomo Athaqafatul Islamiyya, silsilatu durusi diniya lilmarhalati libtidaiya. Hichi ni kitabu cha Thaqafatul Islamiyya ambacho ni mtiririko wa masomo ya dini kwa ajili ya hatua ya masomo ya msingi. Aljuz'ul awwal, juzuu ya kwanza. Faslul aqaid, hichi ni kipambanuzi cha mambo ya imani. Ad-darsul ashir, somo la 10. Suratul Ikhlas, hii ni Suratul Ikhlas. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Asharhu, sherehe, yani tafsiri. Qul huwallahu ahad, sema yeye Mwenyezi Mungu ni mmoja. Ai Allahu wahidun la sharika lah, yani Mwenyezi Mungu ni mmoja hana mshirika. Allahu samad, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kukusudiwa. Ai kullu shay'in yahtaju ila Allah wallahu la yahtaju ila shay, yani kila kitu kinamhitajia Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu hahitaji chochote. Lam yalid, hakuzaa. Ai laysa lahu aulad, yani hapana kwake yeye watoto, yani hana watoto. Wala yulad, na wala hakuzaliwa. Ai laysa lahu abun wala ummu, yani hapana kwake yeye mzazi wa kike wala mzazi wa kiume, yani hana baba wala mama. Wala yakul lahu kufuwan ahad, na wala hana mwenye kufanana naye hata mmoja. Ai laysa lahu mathilun wala shabih, yani hapana kwake yeye kigezo wala mwenye kufanana naye. Asila, maswali. Ma maana kul huwallahu ahad, ni nini maana kul huwallahu ahad? Allahu wahidun la sharika lah, Mwenyezi Mungu ni mmoja hana mshirika. Ma maana lam yalid, nini maana lam yalid? Allah. Ma maana lam yalid, ni nini maana ya lam yalid? Laysa lahu aulad, hapana kwake yeye watoto, yani hana watoto. Ma maana walam yakul lahu kufuwan ahad, ni nini maana walam yakul lahu kufuwan ahad? Laysa lahu mathilun wala shabih, hapana kwake yeye kigezo wala mwenye kufanana naye. Wa hadha, assalamu alaikum wal afamuikum.
Haya ni maji. Maji haya yamenunuliwa wapi?
Kane
Haya maji nitakachotaka uende ukatafute sehemu. Tafute wapi?
sehemu
Sehemu yoyote ile, ikiwa ndani ya madrasa hii ama nje.
ya madrasa hii.
Nataka ukanywe haya maji. Ukanywe nini?
Haya maji
Bali usiyamalize, bali usifanyaje?
siamalize
Hakikisha unapokwenda kunywa haya maji hakuna yeyote ambaye atakuona. Hakuna?
yoyote ambaye ananiona, yoyote ambaye ananiona.
Hakuna? Ninakupatia sekunde 45. Sekunde ngapi? Ninaanza kuhesabu. Shuhudia ambacho kitakwenda kutokea hivi sasa.
Vipindi vya madarasa vyote ninashuhudia, Tena vyaja kwa kisasa, wallahi utafurahia. Na maswali yanarushwa, kijibu tazawadiwa. Kheri zote zipo hapa, wallahi tajivunia. Ni Fadhakkir TV.
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alayhim bimusaytir.